Kongamano linalowaleta pamoja viongozi wa kidini wa Wakristo na Waislamu barani Afrika limeng'oa nanga jijini Mombasa. Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit atafungua rasmi kongamano hilo la siku 5 linalolenga kujadili mikakati ya amani na kukabiliana na itikadi kali barani Afrika ili kuepuka visa vya mauaji kama ya Shakahola na mashambulizi ya kigaidi. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Famous statement.
Viongozi hawa wa kidini wamekongamana kisiwani Mombasa kwa siku 5 kujadili mengi kuhusu uhuru wa kuabudu barani Afrika. Ni hapa ambapo suala la dini na itikadi kali limejadiliwa, huku viongozi hawa wakitaka mikakati zaidi kuwekwa ili kukabili suala hili barani Afrika.
And the issue of radicalization and violent extremism has affected all the countries that we have here today. We talk about Nigeria, we talk about Cameroon, we talk about Mali. All these leaders are represented here. So among the things that we are looking at in the workshop is how religious leaders particularly can be encouraged to bring our youth, our women on the negotiating tables.
Watu watolewe katika ule ujinga ama kutofahamu ili wapate misingi na ufahamu wa kuhoji, kuuliza maswali na kutaka kuelewa zaidi kabla hujajiunga na hizi sects ambazo zinainuka.
Kwa hiyo pia sisi kama Waislamu ni kujaribu kuelimisha Waislamu kuhusu dini zingine na kuhusu kuweza kuishi kuamiliana kwa amani na vile vile kufuata misingi ya dini yetu. Hakuna dini ambayo inasema lazima tuwe na itikadi kali. Itikadi kali zinatokana na ule ukosefu wa ufahamu wa dini.
Mauaji ya Shakahola pamoja na mashambulizi ya kigaidi yakiwa baadhi ya mifano ambayo viongozi hawa chini ya muungano wa PROCMURA unaoleta pamoja viongozi wa Kristo na Waislamu barani Afrika wametaka serikali kuwajibika na kuwekeza katika taarifa za kijasusi ili kukomesha matukio kama hayo.
Serikali pia ina jukumu la kuwalinda watu wake. Kwa sababu kile ambacho sijaelewa mpaka sasa ni kwa nini mhubiri wa itikadi kali awe atahubiri, azike watu, auwe watu na serikali haijui.
We are hoping from this workshop our church leaders will develop more interest in PROCMURA. They will encourage their young women and men who are pastors or reverend or even bishops to take very seriously the study of Islam and Christian-Muslim relations.
Askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Jackson Ole Sapit anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hili la 18. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.